Ngizio kidogo, kwa sababu mtu anakwenda kucheza naye ni mtu ambaye akishakanga mara nyingi. Tumeshakanga mara tano mfululizo, sio kama mfumo wasema wa gari driving school, breki zinakuwa mbili. Moja upande wa mwalimu, moja upande wa mwendeshaji. Hujaelewa. Wewe unafikiri nataka kukwepa?
Kumbe pesa wanatiaga bakora.
Wanataka kukwepa zile za media propaganda za kutetea taasisi.
Afanye kitu ngao jamii.
Furaha yetu ni wao kukosa furaha. Kwa hiyo katika ngao ya jamii, timu zize kama umeenda kubaki Yanga, hongera sana. Mpira sasa hivi unahitaji malengo, sio tu kwenda sehemu. Kijana ameshampiga chini. Ameshachukua fedha Yanga Afrika, maisha yanaendelea. Kiko wapi sasa? Cha kumpikia mgeni akala akacheua.
Aya.
Na hapa tunamwambia wale Skalia, umetoka kuchaguliwa juzi tu, angalia sasa wanataka kuvua socks watembee peku peku kwenye shamba la Mbigili. Kama wajaji hawa tumekosa furaha kubwa sana kwenye msimu huu. Hatujawahi kupata furaha sisi kama furaha ambayo unamfunga Simba.
Basi.
Hakuna.
Ukifika zako Kariakoo, Lindi na Swahili, ulizia Mr. Calling Makawila. Makawila Mr. Calling lakini. Shwari?
Hiyo ni nickname hiyo.
Hiyo nickname.
Mr. Calling hiyo maana yake watoto, vijana pamoja na wazee, kuambia tu Mr. Calling wanajua, lakini pia kuna mashabiki wanasema niita mzee wapiga kichwani, hiyo nayo Na hiyo si ndio ambayo ninaipiga debe mwaka huu, slogan ya Yanga hiyo.
Ile ilienda. Piga kichwani.
Tunakwenda kuna slogan nyingine tena kutafuta Chagamba.
Ni hivyo hivyo.
Ichoro katuni moja ambayo ina kichwa kikubwa ipigwe na na nyundo, basi tunakwenda na slogan napiga kichwani.
Bado anapumua.
Hiyo ukisema tupiga kichwani watu wanakuwa washaelewa. Kwa hiyo mimi hiyo ndio slogan yangu ya msimu huu.
Yeah.
Tutakwenda na style ya kupiga kichwani, na umeona tayari kupitia kauli hii watu wameanza.
Kubishana.
Kabla ya mashindano hajaanza mtu anakuambia ratiba imembana. Sasa hiyo ni ishara ya uoga.
Hiyo ishara ya uoga.
Lakini tuwaambie
Tuambie kwamba
tu kwamba hauwezi kukimbia bakola za mzazi.
ukiwa unaishi nyumbani kwake, yaani unalala nyumbani kwa mzazi.
Kwamba we yani wewe zunguka, kuna wakati utasikia usingizi utakwenda mzee atakuadhibu. Kwa hiyo kinachoendelea hiki ni kama kukimbia adhabu ya mzazi wakati unakaa na kula nyumbani kwake. Waacha lukeluke, nafikiri sasa ndo kuiva. Kwa nini wanasema kunde sio tu maharage, hata kunde ukizichemsha maana yake lazima zifanye purukushani.
Zitarukaruka. Njegere pia zina tabia hiyo.
Ndio maana yake sisi tunakwenda na mfumo wasema wa gari driving school, breki zinakuwa mbili. Moja upande wa mwalimu, moja upande wa mwendeshaji, kwa sababu anakuwa sio dereva bado.
Yaani mmoja upande wa mwalimu,
Yaani mfumo wetu sisi tunakwenda nao msimuni kama ile gari ya kufundishia wanafunzi kwenye driving school. Breki moja inakuwa kushoto kwa mwalimu, kulia moja inakuwa moja kwa mwanafunzi, kwa sababu anakuwa bado hajawa dereva.
akichelewa mwalimu anasimama.
Unaweka wewe huko. Kwa hiyo acha warukeruke, lakini kuna siku sio kwa na jina ambayo watakuja tu, mimi naamini watakuja na tutawanyoa, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho tumejipanga nacho.
Uliposikia taarifa kwa mara ya kwanza ya kwamba watu hawaitaki dabi,
Nilitegemea hilo. Nilitegemea hilo.
ulitegemea tu watu watasema hawaitaki.
Kwangu mimi sio surprise, ndio. Hata wewe Chagamba kama unawekwa na mtu ambaye anakupiga kila siku lazima uwe na lazima uwete visingizio kidogo, kwa sababu mtu anakwenda kucheza naye ni mtu ambaye akishakanga mara nyingi.
Kidogo utafute visingizio.
Tumeshakanga mara tano mfululizo, sio kasahau. Lakini pia nimepiga misimu miwili kwenye ligi mechi zote. Kwa hiyo back to back.
Back to back.
Sasa hata ungekuwa wewe ndo mwenye timu unasemaje?
Hapa lazima kidogo niingie giganzi.
Ungetangaza mara chaji hakuna kwenye kamera mara nini, yani unaenda kwa, lakini yote kwa yote kwa bodi ya ligi hii ndio sehemu ya kuonesha kwamba wao ni viongozi wa mpira. Kwa sababu wao kula na Doto mara nyingi ndio wamekuwa wanaharibu mpira. Kwa hiyo viongozi wa bodi ya ligi wakilikubali hili la kusogeza ratiba mbele, maana yake watakuwa washaharibu ligi bila kujijua kabisa. Na kwa Chagamba, yaani ukivunja sheria kwenye jambo la 200 basi huwezi kuheshimu sheria kwenye shilingi 10,000.
Yaani huku kwenye 200 kuna kuonyesha yani.
Yaani ukishaanza huko kwenye 200 maana yake ndio ishara unakuelekea wapi. Kwa hiyo kama bosi wako anakulipa 30,000 unasema sio pesa, hata kupa milioni. Sababu kila pesa inakuwa pesa kulingana na ratiba za matumizi.
Sawa sawa.
Kama una ratiba ya matumizi au bilioni itakuwa ndogo tu. Kwa hiyo kinachoendelea kama atakubali hapa wakisema kwamba ngao ni mchezo mdogo, ni mchezo wa kawaida, ni mchezo tu wa hisani, kuna michezo mingine mikubwa inafanyika, acha aende huko, itakuwa kosa la kwanza. Kuna siku mtu atagoma katika mechi kubwa na atakubaliwa vile vile. Kwa hiyo hapo inabidi iwe kama rula inyoke vile vile kwenye ratiba ngumu.
Inyuke.
Ndio maana mashindano haya ngao jamii msimu huu hajawekwa kwenye mfumo wa mwaka jana. Kipigwe timu ya kwanza kwenye ligi na ya pili, baada hapo patikane mshindi wa ngao. Hii ni mechi ya hisani Chagamba. Na sisi Yanga kutuzuia tusiende kucheza mechi ya hisani, tunakuona wewe ni mtu mbaya sana, kwa sababu hii mechi sisi tunachangia jamii, na moja kati ya malengo ya timu yetu ni kuchangia jamii.
Ndio.
Sasa wewe unataka kutuzuia sisi kuchangia jamii, huwezi kuwa rafiki yetu.
Sasa si mnaweza mkapeleka tu pesa bila hata kucheza mechi. Simba wamesema bana, mapato ya uwanja yakijaa kiasi fulani pesa yenu hiyo pelekeni.
Na hiyo itanogaje na hiyo?
Haiwezi kunoga.
Ukishamkanga huyu na kule kusaidia unasemaje? Ukishamkanga na kule kusaidia, tukapige nao hii, tupige kichwani, sasa kaenda kiruhusu akaenda kungoka kule.
Unakuwa umeshinda mara nyingi.
Wanaweza kaenda kung'oka eh?
Ukipiga za kapagawa. Ukashangaa chakula anaenda na kufa. Kwa sababu hapa nakataa naona kitu hapa.
Kwa hiyo nyie mnataka muharibu kabisa hiyo.
Tutapima umri hapa. Tukishapima umri hapa inakuwa kama pweza, kabla ya kumkanga unamtia bakola kwanza. Wale jamaa akaenda kwa anatafuna tu. Hujaelewa. Wewe unafikiri anataka kukwepa?
Kumbe pesa wanatiaga bakola.
Wanataka kukwepa zile za medial propaganda za kutetea taasisi.
Eh.
Ah, wewe bana vipi?
Zile propaganda.
Huu ni mpira wetu kwa vitu vyote nataka kukimbia hawa. Na hapa tunamwambia wale Skalia, umetoka kuchaguliwa juzi tu, angalia sasa wanataka kuvua socks watembee peku peku kwenye shamba la Mbigili.
Shamba la Mbigili.
Wanataka kumtembeza wale Skalia peku peku kwenye shamba la Mbigili, awe makini.
Lakini ni kama yani nyie Yanga mnajiamini kweli na hili.
Ni kwa sababu ya kikosi chetu na uongozi wetu na mashabiki tuliopo kwenye Yanga.
Ndio. Ndio. Wacha we.
Hakuna kitu kingine.
Yaani
Tunaamini kupitia Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na Clement Mzize. Mshahara milioni 40, Ali Anakonda na posho ya shilingi 50,000 kila siku. Hiyo ni kufuru cha gamba, amuelezei, mmekaa kwenye majungu majungu.
Hali anakonda hiyo.
Ali Anakonda anapigwa, Ali Anakonda anapigwa na mshahara milioni 40.
Hiyo ya hivi.
Hiyo kufuru cha gamba hiyo.
Wewe.
Anakuwa kama Kylian Mbappe kwa Paris vile.
Hey.
Vipi cha gamba? Mshambuliaji kacheza mechi 4, mashindano ya CHAN, ana assist 2 na goli 2. Timu yetu ya robo finali. Unamwachaje mtu kama Chagamba, unachukua nani? Selemani Mwalimu au? Bana vipi?
Eh.
Shukrani za dhati ziende kwa rais wa Young Africans. Anaonekana ni mshindani kabisa. Huwezi kumchukua sasa hivi Mzize ukampeleka Wydad. Sasa kama kuna watu wa Wydad wenyewe anatoka anaenda kwa mikopo, anaenda wapi Mzize, anaenda wapi? Anaenda kafu kiwango chake kule. Na Clement Mzize kama umeenda kubaki Yanga, hongera sana. Mpira sasa hivi unahitaji malengo, sio tu kwenda sehemu uonekane umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana yake unatakiwa uhame sehemu kwa tija, sio uonekane tu eti wewe ulitoka Tanzania ukaenda huo mpira ushaanza na wakati.
Umetoka tu.
Tunakuwekea mzigo milioni 40. Walidi tulia, tulia Walidi.
Huu hapa hangaika nao.
Na kuonesha kama umebaki Yanga kwa mapenzi na kuipenda taasisi na mashabiki wa Yanga. Tufanye kitu ngawa jamii kama alichofanya mechi ya mwisho kwenye ligi kile.
Afanye kitu ngawa jamii.
Furaha yetu ni wao kukosa furaha. Kwa hiyo katika ngao ya jamii tufanye jambo.
Ngoja.
Kaanga hawa kisha kaanga hawa wanasahau yote kwamba Wydad hapo.
Eh. Hebu rudia tena kazi kauli furaha yenu.
Ni kumkosesha Simba furaha. Hatuna furaha zaidi ya kumkosesha Simba furaha.
Kuna mtu anaipata, kuna mtu anaikosa.
Chagamba mimi hata nikiingia robo ya Champions League au nusu, sifurahi kumfunga Wydad ya kuingia nusu. Nafurahi nikishafika hapa Tanzania kwa sababu kuna watu nitakuta hapa nitakanga na maneno. Hizi si kwazi.
Ah, wewe unataka kumkanga mtu, umkange na maneno.
Unafiki wa nini bana katika maisha haya, unafiki wa nini? Mimi nanyosha tu kama lula.
Unamkanga mtu, unamkanga na maneno.
Nikishampiga mnyama, nikishampiga Wydad, furaha yangu na maana najua maana Simba atakuwa hapendi. Na hiyo sio kwa Yanga tu. Kama hajathibitisha kwa ulimi, lakini kwenye mioyo hata maana Simba akifika nusu kwa anachekwaga naye. Huyo mimi nilivyotaka shata siku acheza Yanga.
Acheza Simba ile.
Maana Bilika Zakawa nani alicheza Yanga?
Na walikujaza.
Sasa bana vipi bana? Kwa hiyo sisi tunachokihitaji hawa waje. Kwa sababu kama hawajaje hawa tumekosa furaha kubwa sana kwenye msimu huu. Hatujawahi kupata furaha sisi kama furaha ambayo unamfunga Simba.
Basi.
Hakuna furaha ya Yanga zaidi ya furaha ya kumfunga Simba, ndio furaha kubwa zaidi. Chukua ubingwa wa ligi kuu, chukua ubingwa hata Champions League bila kumfunga Simba unogi.
Aunogi huo.
Unogi bana, unanogaje? Kwa hiyo tunaomba waje.
Kwa heshima na taadhima waje.
Heshima na taadhima chonde jamani. Muje kwa sababu yale mazoezi yalikuwa yanafanyika Avic sio kwa ajili ya timu nyingine yoyote.
Kwa ajili ya Simba.
Mashindano yale ni kwa ajili ya Simba.
Ndio.
Na kama ikionekana ratiba labda unaona imebana sana, sisi tuko tayari kupiga hata hiyo siku ya nini Simba Day. Ichanganywe ile siku ya Simba Day inaweza kachanganywa tu.
Eh.
Tukapasua kibuyu siku ile ile kila mtu akachukua shanga zake.
Ngoja kwanza. Yaani siku ile ya tarehe 10.
Ile siku ya tarehe 10 tunaweza kupasua kibuyu kila mtu akachukua shanga zake. Hiki si kama kibuyu cha mganga tu.
Ndio.
Kwa hiyo kama inaonekana hao kuna ratiba ngumu, kipigwe hapa hapa tu. Tugane pande pa chungwa.
Zimalizike mapema.
Hapa hapa tu kila mtu aondoke na kipande chake.
Eh. Kwa sababu tarehe 12 wanaweza asije siku yenu, mwende siku yao.
Sisi tutakwenda siku ya wao. Wakishatambulisha wachezaji wao, maana yake wanatambulisha, wakishatambulisha baadaye kinaitwa pale. Tunamuita Ahmed Arajiga na tuita.
Lakini Yanga mnaweza.
Kwa sisi tunaongea masiala.
Haya kwenda kuharibu sherehe ya watu. Mbona mnaweza hayo?
Yaani hiyo asubuhi tu.
Yaani sio masiara, hicho kitu kinawezekana ujue.
Sasa wewe sasa bila wewe kwa wakubali afu uone.
Yaani wakiruhusu tu.
Wakubali alafu uone. Wewe nilikwambiaje siku ile? Wakubali alafu uone. Sisi tuna kawaida ya kuungana mkono kuanzia mtoto mkubwa, kijana mpaka mzee. Ndio Yanga Afrika tulivyo. Tuangalie mshabiki anaongea kwenye level gani. Ali Shabani Kamwe tunakwenda na slogan ya kupiga kichwani msimu. Au unatafuta slogan nyingine ya nini tena? Watu walikuja na ubao bwela. Sisi tupige kichwani tuondoke.
Season 2 hiyo.
Unaona wanasema season 2. Kwa hiyo na sisi tunapiga kichwani tu. Katuni moja kubwa basi tunapiga kichwani sasa.
Hiyo hiyo babu unapiga kichwani.
Sasa unashangaa ubao bwela unakuwa unalala kama bajaji hivi mpaka tuhakikisha wana hawaemi. Ndio mpango wetu sisi. Kwa hiyo tunaomba wana Simba walete timu.
Sawa.
Hakuna walete timu bwana, acha ujanja ujanja bwana. Sisi tumejiandaa kwa ajili yao.
Eh.
Kwa hiyo Wasiwe ni watu ambao wanapenda kukimbia kimbia, wao watatumalizia jezi ujue.
Kwa nini?
Sasa hii kama hajaje sina kama jezi za kimataifa alisepa hapa tena. Namba 16. Sasa tafanyeje?
Lakini nimemsikia kocha wao pia anasema kwamba anamhitaji mchezaji mwenye uwezo wa kufanya maamuzi akiwa peke yake.
Pacome huyo, sababu na Google Pacome ndio mchezaji anaanza kufanya maamuzi akiwa peke yake.
Ndio anayemtaka.
Pacome anaweza kafunga goli hata wachezaji wa Simba kwa 7 akafunga goli. Sasa kafanya na kina Almalulu bana, atashindwa hapa bana. Kafanya na kina Almalulu bana, mhitaji hela.
Ndio.
Kachukua wale watu watatu, namba wewe Musonda lete mali hapa. Afa kaka chooni kule.
Mimi naondoka nayo.
Wewe vipi? Wewe Shalala anaangalia tu kama anaangalia television vile. Hapo nakwambia kipa bora mara 6 Afrika. Wewe unafikiri mimi nataja Kamara tena hapo? Hapo nakutaja mwanaume wa Afrika. Ana Champions League karibu 7 huyo mwanaume kwenye kabati lake. Ukenda pale na acha wewe na Shalawi anaangalia kule Pacome Zouzoua. Wala Waarabu wako 7 kwenye box yao.
Imewekwa. Mashabiki washatoka nje ya uwanja hiyo.
Kuna mtu mmoja akatagongwa na Noah pale na msuli pale. Mama Siala ile silikuwa baka day.
Kivipi?
Sitana anatukana anatoka nje anasema kocha hamna kitu. Pacome akaka chooni kule. Jamaa akatagongwa na Noah pale anarudi ndani. Tumejipanga Chagamba. Ndio maana tukabakisha Pacome na Mzize na Maxi Mpia Nzengeli. Vita hiyo afu tupate tukatia mshahara mnono Mdasili ya basi milioni 17.
Wacha wewe.
Shida nyingine hiyo. Wakati tunataka kupress na kutia Mdasi, tunataka kucheza mali tunatoa Mdasi na kutia Mohamed Dumbia. Tuna switch kutoka kwa Mzize tunaweka Andy Boyeli. Wewe Chagamba vipi? Tunatoa Max Nzengeli, tunatoa Max Nzengeli, tunatoa Celestine Okua.
Celestine Ekuwa anasubiri pembeni.
He. Baba vipi?
Hiyo si hatari hiyo. Anapona nani?
Ndio tunachokitaka sisi msimu huu. Lazima twende tukapime watu, alafu tutekeleze kulingana na kile ambacho vipimo vimesema.
Kama
Slogan ni ile ile tu, kama kule na kichwa kikubwa unatisha mzigo kwenda mwenendo huo.
anatusha mzigo mkubwa.
Yaani ubadilishi, unabadilisha nini?
Ndio. Yaani kama kuli umekuja na kichwa kidogo tunakupunguzia.
Yaani hivyo hivyo. Umenusulika. Maana yake utakuwa huna maneno, utakuja kama Mtibwa.
Ila mzigo utapewa.
Ah, mzigo lazima. Vipi sana kule napaga dhahabu. Wewe ushakuona wapi kule anabeba dhahabu?
Abeba mzigo.
Sasa dhahabu mzigo, kule anabeba mzigo. Wewe ushakuona kule anabeba fedha. Kama vipi?
Bwana Makawila anachokiomba dabi na ichezwe tu kwa sababu hakuna kitu ambacho atakuwa amekikosa kama furaha ya kuto kucheza na mnyama.
Na usio kasahau kama ratiba inabana tucheze Simba Day. Kama ratiba inabana tarehe 16 tupige Simba Day hiyo dabi.
Yaani sio mbali sana, irudishwe hapa hapa kwao tarehe 10.
Irudishwe nyuma hapa hapa karibu karibu hapa, kwa sababu sisi tushamaliza kujiandaa Chagamba, tuna wachezaji 7 wametoka kwenye timu ya taifa Tanzania, tunajiandaa nini? Sisi tunajiandaa nini? Wachezaji 7 ukuta wa Yanga wote walikuwa kwenye timu ya taifa Tanzania. Simba kushoto, Yanga Afrika. Mudasiri Yahya, Ibrahim Bacca, Clement Mzize, Dickson Job, unazungumza unataka timu gani?
Ibrahim Bacca, Dickson Job wote walishapata match fitness yao.
Tayari wana match fitness na muda wote sana mza sergeant bwana. Vipi yule kama bondia kila siku anafanya mazoezi. Ikija pambano muda wote yuko tayari. Sasa Ibrahim Bacca kuna siku ashasema siko tayari.
Sema Fadu akimpata yule mchezaji
Kutoka wapi? Sasa engineer kafa. Na mawazo yako engineer kafa. Wewe unazungumza kiongozi ambaye ana ushindani katika usajili, yeye mmoja anaweza kuwashinda viongozi wote wa Simba.
kama haiwezekani.
Sana mpataje? Labda Yanga tuseme chukua. Yaani mpatie vipi kwamba agombanie engineer akagombanie mchezaji na management ya Simba, alafu Simba ndo amchukue au?
Haiwezekani hiyo.
Ah, bana vipi bana?
Kwa engineer na management ya Simba hawezi wakashindania mchezaji.
Changanya wale wote management ya Simba wanaokaa kama bunge kwa sababu kujadili mambo ya usajili. Alafu engineer peke yake. Engineer alipa fadhila, alibeba airport yule. Watu wakasema amerudi kwenye utwana, tukasema poa, tu sasa hivi tunapata furaha. Tulimbeba kwenye kitanda akasema sio watwana, tumerudisha nyakati za zamani zile za utumwa. Kwamba engineer akabeba kwenye kitanda, sawa ilifanana na mambo yao, lakini unasemaje sasa hivi?
Kwamba sawa ilifanana.
Ilifanana kama za zamani na Mwarabu kwenye zamani, lakini sasa hivi hatufaidi. Mbona tunafaidi sasa hivi wananuna wao?
Yaani Makawila kitambi kimeanza kumtoka japo ni mtu wa mazoezi kwa mbali.
Tunafanya na sukari na bila kufanya mazoezi sasa singasha kufa na sukari. Sasa Yanga hii misimu ndio na furaha tu. Alafu katika furaha yako unamfunga Simba zaidi ya mara 8, sasa unasemaje?
Mpaka mnaanza kuchoka sasa.
Ah, kuchoka itakuwa ngumu. Unaweza kama laana hiyo kwamba Mungu akuletea magharika hapo. Kuchoka neema, tunakumbuka watu wa Manana Saluale.
Ndio.
Ukichoka neema Mungu anakupa adhabu. Si bado hatujachoka bana ya Arabi. Mpaka tuendelee kukunguta bado anapumua. Na yote kwa yote hawatakimbia ratiba hii. Au hawataikimbia mechi. Kwa hiyo mimi nawashauri bora maumivu ya mapema hapa.
Watu wapone mapema pia.
Waende wakija kwa wamesahau. Kwa sababu kadri siku zinavyokwenda ukiwa unafikiria sana siku ya kunyongwa unadhoofika kimwili.
Bora ije mapema ufe.
Bora wewe buba mamalizie tu. Kwa sababu ukiwa unakimbia kimbia utakuwa kama mtu ambaye unakatwa kiungo, unakatwa mkono, unakatwa mguu, unakatwa sikio, ile mbaya.
Unakufa huku unatembea, hapo hujanyongwa.
Bora aje hapa tu paka cha walo hamna.
Watu wamezika basi.
Kwa hiyo waje tu tarehe 16 ya mwezi wa 9.
Tusubiri 40 mapema. Afe mtu tusubiri 40 mapema.
Tuanze masema nini ile wanasema maandalizi 40 yaanze. Sasa wanafanya unakimbiaje Yanga she? Yanga unakimbiaje? TFF shakuletea balaa ile usoni.
Unaanzia wapi?
At least ingekuwa na Singida ngozo ngozo nikimbie. Sasa hii unafanyaje sasa? Ndio maana nilisema Wallace Karia ni mtu ambaye ana roho mbaya katika ratiba hizi. Tayari kashaweka kiza mbele. Sasa mimi kama Yanga, wachezaji wa Yanga wanaulizwa kambini Chagamba, wanataka mechi hata iwe leo wanataka.
Hata leo yani.
Yaani wale kwamba kucheza na Simba sasa hivi wanaona kama vile umeenda nyumbani na baga siku. Watu wamekula ugali afu siku umeenda na baga au chips yai unasema wanafurahi.
Watu wanashukuru yani.
Kwa wachezaji wa Yanga wanaitaka hii mechi. Chonde chonde viongozi wa Simba, hata mashabiki wenu wengi ni masikio wanasema msikimbie, msikimbie. Msikimbie bwana. Leteni timu tuje kuunguruma. Mmeshajiandaa, mmekwenda Masri, sisi tuko hapo hapo kwa Bijongo hapo. Avic Town. Tumeshajiandaa hapo kwenye miguu 10, tumezunguka miguu tushamaliza. Tunachotaka sasa hivi ni mechi. Tuna mechi yetu sisi kabla ya kwenda mechi ya kimataifa, tuna mechi mbili za kirafiki ambazo tumezipanga kwenye ratiba yetu. Moja na Bandari ya Kenya ile, sio ya Kenya ile. Mbili na Simba Sports ya Ngao ya Jamii. Hizi ndio mechi ambazo tumezitengeneza kwenye kutafuta fitness ya kwenda kumpiga Mwangola. Kwa hiyo Simba akishagoma maana yake anakuwa kashaharibu program ya mwalimu.
Ambao ilikuwepo tayari kwenye listi.
Ndio maana yake, na mwalimu kashasema anataka michezo miwili, kama watu kama haina haja michezo miwili ya kirafiki nataka ya ushindani, tunakuletea Bandari tunakuletea na Simba.
Ipo.
Hii akasema hii ni Ngao ya Jamii. Sisi kwetu Ngao ya Jamii ni mechi ya kawaida sana. Lakini kwa wao pressure nao wakuta kwa sababu tulishapasua michezo mitano mfululizo. Lakini sisi kama Yanga mechi tunachukulia kawaida tu. Hatujai kutoka macho kwenye mechi ya Ngao ya Jamii sisi. Msimu Ngao ya Jamii tunakwenda kucheza kama mechi ya kukamilisha tu ratiba na kujiandaa kwa ajili ya ligi. Lakini hawa kuna baadhi ya viongozi washagundua kama huu unaweza kuwa mlipuko kwao.
Wakaondoka.
Sasa hii Ngao ya Jamii kama haya, paka kacha amechukua misumari minne pa unasemaje? Kuna mtu atabaki pale?
Ai.
Watasafiri na vikundi viwili kwenda kucheza mechi ya kimataifa. Utaniambia mimi tupa vingi sana, na ndo kawaida yao.
Na vikao vitakuwa vingi.
Kila kifungwa na vikao vinaleta tija gani? Hivyo vikao. Injinia anaamua siku moja tu jambo linakwenda na kwenda na kukunta tano. Anakwenda anaamua tena Josobere na chuma embe na kula chuma mbili. Anaamua tena Max Nzengeli anaweka kwenye uvungu wa pimpi kama unakufa tena. Anaamua tena kufa chuma mtu mmoja tu. Vipi?
Haya Makawila, mashabiki zako hujawatumia salamu siku nyingi sana.
Wana Yanga wanataka kukimbia hawa. Hiyo ndio alama ya msingi sana. Nataka kukimbia na sisi tushajipanga kupiga kichwani. Kwa hiyo tunaomba na Yanga wote kote. Ukimwona mwana Simba yoyote tarehe 16 anakimbia, mkusanye mlete taifa. Tunakwenda na ndio sera yetu, tuna sera gani sasa?
Unabeba.
Gaza Peter kutoka Kenya vipi tena? Timu ishajiandaa Misri vipi? Mbona kama nataka kukimbia tena? Na sisi tushajipanga kwa ajili yenu inakuwaje? Lakini Sheikh Umar kutoka Minnesota vipi? Ahmed vipi bwana, mbona anataka kuchimba? Nakuaje?
Mbona kama maandalizi yashakamilika yale?
Kina Bajuni wameshanoa visu vyao wanasubiri kula nyama siku hiyo, na mimi ni mmoja katika watu ambao nishanoa visu. Tutachinja na wembe siku hiyo. Tutachinja na wembe siku hiyo, tutafanya kama kafara hivi, unachinja na wembe. Wembe kati ya vitu vyote Chagamba, lakini kuchinjia kuku watu hawali.
Kweli kabisa.
Kwa wewe jaribu siku kuchinja kuku na wembe uone kama jirani yako atakula kuku. Sisi tutachinja na wembe.
Labda usimwambie.
Hata asione. Tutachinja na wembe siku hiyo mnyama. Kwa hiyo 2000 kutoka la Chuga tushaandaa nyembe zetu kwa ajili ya kwenda kumchinja mnyama. Yes, na Chagamba na ujumbe wako kutoka kwa mwanangu Bajuni.
Kutoka kwa nani tena?
Yuko njiani muda wote anaweza kadondoka Tanzania. Kwa hiyo
Twende Zanzibar.
Zanzibar yule Shamedi anakuja kuchukua jiko.
Kumbe wewe mwingine.
Bajuni mwingine.
Anasemaje Bajuni?
Si umenicheka sana bana kwamba na mimi na simu ya ovo na nini.
Ile simu yako inapiga ukungu.
Umeongea sana kwamba simu yangu nikipiga kama ile jezi za Simba ile kamera inatumika na nini.
Hapo watu walikuwa na wasiwasi na simu yako.
Kwa hiyo lakini Chagamba kuna jambo moja usilisahau. Kuna dalali mmoja akapigwa chini jana.
Sawa. Nani?
Kuna dalali mmoja akapigwa chini. Yule alikuwa anapiga picha na kina Didier Drogba maziwa akiwa nje, kapigwa chini jana. Wewe una taarifa hizo una?
Wewe.
Kuna dalali mmoja alikuwa anapiga piga picha maziwa akiwa nje, sasa hivi anajifanya anavaa vani kabu. Kapigwa chini tayari, na jana akaenda kwenye kituo kimoja, kaweka kifua nje tayari kishavua lile dude lake alikuwa anavaa.
Dali.
Mjasiri acha asili, ameshaanza kurudi katika asili yake na bado. Hii Yanga nimwambia Yanga ni jubana kubwa, kama atakosa heshima sitamhukumu. Na tayari umeona kashaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Haujamuona?
Dali we.
Kuna hali mmoja ameshaanza kurudi, na jana kaenda kufanya sehemu interview namuona hana tena ile dubana la kujifunika sura. Bado. Kijana ameshampiga chini. Ameshachukua fedha Yanga Afrika, maisha yanaendelea. Kiko wapi sasa? Cha kumpikia mgeni akala akacheua.
Aya. Du.
Tulikuwa tunazungumza, tafuta sehemu nyingine udalali rafiki yangu. Yanga Afrika ashakukataa bana, na hisi tunawasihi wachezaji wote ambao wanasimamiwa na udalali waachane naye bwana. Kishakosa heshima, hana heshima na Yanga. Kwa hiyo Yanga kama taasisi ambayo nyinyi mnatusaidia kama wachezaji na sisi tunawasaidia katika biashara. Kwa hiyo watu kama hawa hawafai. Nashukuru sana Warid, umepata akili ya kutupa pembeni udalali. Sababu mara nyingi hata fedha yenyewe anatafuta sana, naenda kula na kina Fally Ipupa tu.
Sasa anafanya kazi gani lazima?
Wasalimie tufunge.
Salamu za leo haziwezi kuwa nyingi sana.
Zingine sishatoa tayari.
Zote nishatoa kwa hiyo.
Bado za Kisuma 5G peke yake.
Mwanangu DJ Sedu mtu hatari. Chagamba huyu mwanao sana unaendaga ni umsahau.
Sijai hata kumuona kwanza.
Sedu Chagamba na ujumbe wako bana. Naona kila siku anakukumbuka hata nikikusahau.
Mimi sijai kumuona.
Nakumwona DJ Sedu. Basi tafunga safari weekend hii.
Sijai kumuona. Twende tukamuone.
Lakini pia na masaiba yetu mmoja pale, ndugu yetu mmoja kwa Membe Yanga pale, Alhabibi Kidishi, ndakupeleka kale biliani siku moja.
Kesho.
Mjomba yo Kidishi, kesho Ijumaa takwenda kupata biliani kidogo pale.
Kesho ndo biliani yenyewe.
Yes, lakini mwanangu Donyoa kutoka Temeke pale, bingwa kabisa huu. Salamu mwanangu sana huyu. Na wadau wangu wengine tuko pamoja, tutaendelea kupiga kichwani mpaka tuhakikishe mnyama anakosa pumzi. Hiyo ndio furaha yetu. Siwezi kusahau. Yaani katika urafiki, mimi sio rafiki na mnyama katika dakika 90. Urafiki wetu ni katika kuchambua mpira, lakini dakika 90 Simba na Yanga, mimi hata ukiniambia ni siku hiyo Yanga Simba anafunga goli 100 niko radhi.
Baada ya mechi labda.
Kwa hiyo tunajiandaa kupiga kichwani siku ya tarehe 16, na hii ndio operation ambayo tunakwenda nayo na ndio slogan yetu ya msimu huu. Mengine tutaendelea kujadili kabla matukio yanavyotokea. Kuhusu jezi na nini vitu vingine tutajadili baada ya jezi kutoka. Tunasubiri kesho kutwa, Mungu atujalie tuzione jezi.
Tuone.
Baadaye turudi tena kwenye kioo kuja kuwapa watu mtazamo wetu kupitia jezi za Simba.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na Mr. Colin Colin. Kama dakika 90 una uhakika haupati matokeo, piga simu kabla hata hizo dakika zenyewe hazijaanza. Mechi ikianza una uhakika wa kuondoka na pointi 3 mapema kabisa. Shukrani sana kwa kutufuatilia.